Wizara ya Utumishi wa Umma imetangaza msako mkali wa kitaifa unaowalenga maafisa wa uajiri wanaohusishwa na ufisadi katika mfumo ama mifumo ya mishahara ya serikali. Waziri Geoffrey Ruku amesema kuwa operesheni hiyo inayotarajiwa kuanza wiki hii inalenga maafisa wa umma wanaotuhumiwa kuwa ama kubadilisha taarifa za wafanyakazi, kuongeza muda wa utumishi baada ya umri wa kustaafu na kuruhusu msamaha wa kodi kinyume cha sheria.
Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku ametoa onyo kali kwa watumishi wa umma wanaojihusisha na ufisadi, akisisitiza kuwa watakaopatikana na hatia watapoteza ajira zao na kufikishwa mahakamani.
We will be working very closely with the ACC, EACC to ensure those who have done that kind of crime are taken where they are supposed to be taken. We have a nation to preserve. We don't have unlimited resources as a government, and we can't be so wasteful within our payroll system, which is custodian of our human resource directors.
Aidha, Ruku amefichua kuwa ukaguzi wa mifumo ya uajiri katika utumishi wa umma umebainisha ukiukaji mkubwa wa taratibu, ushirikiano wa kifedha na matumizi mabaya ya madaraka, haya yakijumlisha kupandisha vyeo na kuongeza mishahara kinyume na sheria, hali ambayo imeongeza gharama ya mishahara ya umma na kuwavunja moyo watumishi waadilifu.
We have an audit report, which is not very good, on the kind of manipulations which the human resource directors have been manipulating the payroll system in the Republic of Kenya. Changing job groups of different employees 3 times in a year, something which does not happen. People getting double salaries, people getting salary arrears, something which we even don't know what these salary arrears. Tax exemptions to the people who are not even qualifying for tax exemptions. All these has been done and has been perpetuated again and again by our human resource directors in different agencies, government agencies, as well as different county governments.
Hata hivyo, Ruku amewahakikishia wafanyakazi kuwa wizara yake itashirikiana kwa ukaribu na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC pamoja na mashirika mengine ya serikali kuchunguza na kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wa rasilimali watu wanaojihusisha na vitendo vya uovu katika ngazi zote za kitaifa na kaunti. Rael Makona, Runinga ya KU.